Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.
Watano. Haya, kwa hiyo wewe unataka kufikia kile kiwango cha wastani wa watoto watano. Haya, Mwenyezi Mungu akujalie, lakini usisahau na huduma za mzazi wa mpango.
Baada ya kuitembelea hospitali ya Temeke, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amebisha hodi katika hospitali ya Amana, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea hospitali hizo, huku lengo likiwa ni kuangalia namna ya utoaji huduma pamoja na utendaji kazi kwa watoa huduma.
Kwa ujumla nimeridhishwa na hali ya utoaji wa huduma katika hospitali hii ya Amana, lakini kama mnavyofahamu changamoto za sekta ya afya ni nyingi, na kubwa ambalo nimeliona katika siku ya leo ni lile ambalo pia tumeliona jana kwamba bado suala la watumishi hasa madaktari ni changamoto, kwa sababu kwa siku hapa hospitali hii inaona wagonjwa takriban 800. Kwa hiyo ni ahadi yangu kwa watendaji wa hapa ni kuendelea kuchapa kazi kwa kuzingatia miongozo, kanuni za Wizara ya Afya, lakini na sisi katika zile nafasi za ajira 52,000 ambazo serikali inatarajia kuajiri mwaka huu, kwa katika hizo 52,000 hatujajua utumishi watatupangia watumishi wangapi.
Hata hivyo, Waziri Ummy baada ya kuzunguka hospitali hiyo, moja ya changamoto aliyokumbana nayo ni baadhi ya dawa kutokuwa na nembo za serikali. Hivyo ametoa onyo kwa bohari kuu ya dawa MSD kuhakikisha dawa zote za serikali zinakuwa na nembo ya serikali.
Jambo kubwa ambalo nimelibaini sio la Ilala moja kwa moja, ni la MSD. Nimeona katika ile store ya dawa kuna dawa hazina nembo ya serikali. Kwa hiyo ninaielekeza MSD kuhakikisha dawa zote ambazo zinanunuliwa kwa gharama za serikali zinakuwa na nembo ya serikali ili tuweze kuepusha uchepushwaji wa dawa na kupelekwa katika maduka ya dawa binafsi. Sisi tunanunua dawa, lakini ukiangalia pia hali ya upatikanaji wa dawa kwa kiasi fulani inachangiwa na dawa kuchepushwa kutoka katika vituo vya afya vya serikali na kupelekwa katika maduka binafsi. Lakini nitoe rai kwa wananchi, utakapokwenda kwenye duka la dawa na kuuziwa dawa imeandikwa GOT MSD, jua kwamba hiyo ni dawa ya serikali na hapo ilipo haitakiwi kuwepo. Kwa hiyo tupe taarifa ili tuweze kuchukua hatua mara moja.
Sanjali na hilo, Ummy ametoa ufafanuzi juu ya dawa za kuhifadhia maiti ambazo zimekuwa zikilalamikiwa kuwa na bei kubwa.
Gharama za kuhifadhi maiti, na nimewauliza wao, kubwa waliojitetea ni kwamba dawa ya kuhifadhi maiti ni gharama. Kwa hiyo sisi Wizara ya Afya tutaenda kuhakikisha kwamba dawa hizi za kuhifadhi maiti tunazinunua moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji ili tuweze kupata bei rahisi.